Kwa miaka 60, DW Kiswahili imekuwa ikikutangazia kutoka Ujerumani na kupitia washirika wetu Afrika Mashariki na Kati. Kwa miaka hiyo yote tumehakikisha hupitwi na matukio yoyote muhimu yanayogonga vichwa vya habari kimataifa, Afrika Mashariki na eneo lote la Maziwa Makuu. Misingi iliyowekwa na waasisi wa idhaa hii imezidi kuwa nguzo imara hadi leo. Katika juhudi zetu zote, msikilizaji, mtazamaji na mfuatiliaji wetu hupewa kipaumbele kuhakikisha sauti zao zinasikika na maoni yao yanapewa umuhimu.
Kama tuna wiki nzima maji yalikuwa hayatoki. Kwa hiyo shida ya huu upande wa huku ni shida kuanzia enzi tumeweka mabomba, yani tunaungaunga hivi.
Hakuna ubaya wowote kwa watangazaji wa vipindi vya burudani kuchanganya lugha, aidha Kiswahili na Kiingereza.
Sana sana vijana na sauti mpya. Sauti mpya inasikika.
Nyayo za watangazaji wetu wa awali zimekuwa alama zisizofutika katika historia ya idhaa hii na hata mioyoni mwa wasikilizaji.
Mwanamke, usisubiri kuambiwa utawezeshwa, unaweza jiwezeshe.
Katika kipindi cha maoni wiki hii, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi mchana na kurudiwa Jumapili katika matangazo yetu ya jioni, tutaiangalia Kongo na mustakabali wake.
Atakuwa pamoja nasi wakati wowote
Pamoja nasi ili kutia ubani kwenye chitezo.
Miongoni mwa watangazaji wa mwanzoni ni pamoja na Ben Wazir, Outhman Miraj, Ramadhan Ali, Prema Martin pamoja na waliostaafu hivi karibuni akiwemo Ummul Kheir, Mohamed Abdul-Rahman, Abdul Mtulia, Bisamia na Sekione Kitojo. Katika safari ya miaka 60 tumekumbwa pia na changamoto nyingine zilituacha na makovu ya milele, mfano wenzetu waliotangulia mbele ya haki akiwemo Isaac Gamba na Mohamed Dahman. Daima tunawakumbuka na tunathamini michango yao. Kadri miaka inavyosonga ndivyo tunavyozidi kutanuka, kuimarika na kuhakikisha tunakuletea mambo kemkem. Si video, si katuni, si picha, si mijadala mitaani na kumbini, wala maoni yako, bali kwa njia zote tunazoweza.
Mtazamaji, picha unazoona katikati hapo ni naibu Rais William Ruto alipokuwa akiwasili katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani.
Safari ya Kiswahili imekuwa ina mawanda yake hadi kufika hapa ilipo na kutambuliwa na shirika la elimu na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO.
Samaki unajua tunaishi majini, kwa hiyo tunapenda sana maji, lakini nitajitahidi kuanzia sasa nitakuwa najaribu kuoga dakika 5, 3 mpaka 5 hapo.
Na ulimwengu wa mitandao ya kijamii unavyozidi kutanuka na kusonga kwa kasi, nasi hatujaachwa nyuma. Tunapatikana kwenye Facebook, Instagram, YouTube na kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili. Zidi kuwa mshirika wetu, msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, mfuatiliaji wetu, mchangiaji wetu na vile vile rafiki.